Yaani ni rangi ambayo haina doa, haina lawama, haina chochote ndani, imebaki kuwa nyeupe. Amen. So tunaashiria kwamba maisha ya mchungaji wakati anakata keki hii kwa ishara ya rangi nyeupe, maisha yake yatabaki kuwa virginity, yaani itabaki kuwa, amesema hajailala hospitali na ndio hataenda. Kwa hivyo ile siku tunakutana na Apostle Ezekiel kwenye hospitali, tunajua kimeumana. Haleluya. Kuna hapa rangi ya pink. Rangi ya pink inaashiria upendo usiokuwa na kikomo. Haleluya. Yaani it is a pink color, haina sababu ya kunung'unika. Unasikia yule mtu anakuambia nakupenda bure tu. Hiyo ndio alama ya pink. Pink ni upendo usiokuwa na kikomo. Yaani mtu akikupenda mabaya yako hata ya hesabu na hataona makosa. Kila anapokutazama anaona ile pendo. Haleluya. Gold tukiona pale, watu wengi wamekufa wakiwa wanatafuta migodi kwenye udongo. Haleluya. It is a rich color and it is a unique color, na ni color ambayo inaashiria maisha mema. Mtu akiwa na gold, mtu huyo amepata vyote, si ni ukweli? Leo hii mtu akwambie fulani amewin gold mahali, yeye hata tafuta fedha, maana kupitia hiyo gold ina fedha, hiyo gold ina utajiri, na hiyo gold akiiuza ni zaidi ya yule aliyekuwa na pesa. Kwa hivyo alama nini, rangi ya gold inaashiria, yani it is a millionaire color and it is a rich color, na ni color ambao ina maisha ambaye ni mazuri ndani mwake. Haleluya. Sijui ni nani alimshauri ama ni mtengenezaji aliamua tu kumwekea. Kwa hivyo tunaona hizo rangi tatu zote zinanena mambo mazuri kwa ajili ya mchungaji wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, walioingia nyuma, vile niliwaambia, mimi naitwa mchungaji Saida Luchera, nikiwa mke wa Apostle Gideon Luchera, na tunahudumu pale Luhuna karibu kwa shule. Haleluya. Kwa hivyo ishara ya hii keki tutaalika mchungaji. Sijui mlipanga vipi kama kanisa wakati mtamleta kukata keki, hatimaye tumuongoze akate keki na atatupa ishara ya kulisha watu keki kwa ajili ya birthday yake. Amina. Mama angekuwa karibu angecheza sehemu yake, but vile hayuko, tutamaliza siku na vile kutaenda. Haleluya. Unajua watu wengi huona keki kama imewekwa mahali. Keki usiwe tu mwepesi. Utapata mwingine anakuambia ati kata keki sio ugali. Si mnasikianga wakiimba kata kata, lakini hii keki ina umuhimu wake. Wakati anaashiria hii keki kuikata na kula pamoja na watu, anashirikisha maisha yake, wema wake na hatua ambayo atasonga. Ina maana kwamba pasta ataendelea kula na watu, ataendelea kufanya pamoja na watu. Akipata kile kichache, heri ajinyime yeye naye apeane kwa mtu. Maana hii keki alikuwa iweke kwa nyumba, akikula asubuhi pisi moja, saa 7 jioni, kesho saa anamaliza. Kwa nini anatushirikisha keki? Ishara ya watu kushiriki keki ni kwa sababu ya lile pendo na kula pamoja, kushirikiana pamoja. Biblia inasema heri wandugu wanaokaa pamoja na kula pamoja. Haleluya! Jambo lile linampendeza nani? Mungu. Kwa hivyo, kwa ishara ya hii keki, ninaamini kwamba leo mchungaji anaanza maisha mapya, anaanza kuhesabu mwaka mwingine, na huu mwaka umtende mema zaidi ya miaka iliyopita. Ameshuhudia mazuri kwa miaka ambayo imepita, lakini tunaamini kwamba katika hii virginity color na hii rangi ya pinki ambayo ni pendo lisilokuwa na kikomo, alafu na hii rangi ambayo imewekwa juu na ni ishara ya gold, yaani hii mwaka utakuwa ni mwaka wa baraka.